Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Whizzem TV? E bwana, leo ninakuletea video hii ambayo itakuelekeza jinsi ya kuangalia matokeo ya kidato cha pili ya mwaka 2023. Matokeo ya kidato cha pili mwaka 2023. Kabla ya yote, ili kufika hapa, unapoona kwenye video hii kuna link nimekuwekea kwenye description yako hapo chini na kwenye sehemu ya comment hapo chini, ambapo ukiclick moja kwa moja itakuleta hadi hapo unapoona kwenye video hii. Kwa hiyo ukisha click link yako itakuleta mpaka hapa ambapo utaona kichwa cha habari kinasema matokeo ya kidato cha pili 2023. Kwa hiyo utasoma maelekezo mpaka hapo, utasoma umuhimu wa matokeo ya kidato cha pili. Pia unaweza ukasoma hii ambayo imeandikwa Form 2 exams subject, ambapo utaweza kuona masomo ambayo kidato cha pili wamefanyia mitihani. Sasa lengo kuu la video hii ni kukuelekeza jinsi ambavyo utaweza kuangalia matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka 2023. Kwa hiyo sehemu hii ndio inaelekeza moja kwa moja jinsi ambavyo unaweza ukaangalia matokeo ya kidato cha pili. Sasa utafata hizi procedure ambazo wamekuwekea hapa. Kwa hiyo kitu cha kwanza utatembelea website ya NECTA ambayo utakliki hapa. Kitu cha pili watakwambia click on FTNA results 2023 for matokeo ya kidato cha pili 2023. Alafu utachagua jina la shule kutoka kwenye list ambayo utaikuta. Alafu utaangalia namba yako ya mtihani na jina lako ili kuangalia matokeo yako ya form 2 ya mwaka 2023. Baada ya hapo uta print matokeo au kama utaweza kuyanakili unaweza ukanakili matokeo ya kidato cha pili. Pia kuna namna nyingine ambayo ukiachana na kutembelea website ya NECTA unaweza ukatembelea shule yako ambayo umesoma na ukaulizia matokeo yako ya kidato cha pili, ambapo utaweza kuyaona moja kwa moja kutoka shule ambayo umesoma. Kwa hiyo hiyo pia ni namna nzuri ambayo wazazi au mwanafunzi ambaye anataka aangalie matokeo ya kidato cha pili anaweza kufata. Kwa hiyo ukisha click kwenye website hapa, naona sina access ya internet, ngoja ni connect. Kisha connect hapo. Kisha connect. Kwa hiyo uta click hapo, itakuleta moja kwa moja hadi hapo. Uta click, utachagua mwaka ambao umesoma, alafu utaangalia matokeo ya mwaka husika. Hii kwa waliosoma 2022 uta click hapo. Kwa hiyo shule zote zitatokea hapo. Kwa mwaka 2023 pia uta click kwenye mwaka 2023, utachagua shule husika. Kwa hiyo hapo labda mimi nisoma Azania, nita click Azania. Kwa hiyo haya ndio matokeo ya wanafunzi wote wa kidato cha pili wa Azania. Kwa hiyo katika iko hilo yenyewe inaonyesha namba ya mtahiniwa. Pia hapo utaweza kuona jina la mwanafunzi Alafu hapa utaona division aliyopata. Labda huyu amepata division 1 ya 7, huyu amepata 1 ya 10. Hivyo ndio jinsi ya kusoma matokeo. Kwa hiyo huyu atakuwa amepata division 1 ya 17. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo unaweza ukaangalia matokeo ya kidato cha pili. Asante kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe na kutani on notification ili kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali za nje na ndani ya Tanzania. Asante.